Mimi Gilbert Sylvester Kalima naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Mkinga na popote nitakapoteuliwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mapinduzi ya mkoa wetu wa Tanga, ndugu viongozi, kamati ya siasa ya wilaya yetu ya Mkinga tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa wilaya, wajumbe wa kamati ya usalama mkoa pamoja na kamati ya usalama ya wilaya ya Mkinga, ndugu zangu viongozi, viongozi wa dini pamoja na familia yangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa ya kukutana asubuhi hii ya leo hapa kwa ajili ya tukio hili ambalo limekamilishwa muda si mrefu. Ni tukio ambalo binafsi mimi sikuwahi kulitarajia ndani ya maisha yangu, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, basi na mimi nimetunukiwa. Lakini la pili, naomba kwa kipekee kabisa, ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuniteua kushika nafasi hii ya mkuu wa wilaya na hasa katika wilaya yetu hii ya Mkinga. Wapo wenye sifa nyingi na kubwa kuliko mimi, lakini Mwenyezi Mungu amemuongoza na kuona kwamba mimi naweza kumwakilisha katika wilaya yetu ya Mkinga. Mbele yako mkuu wa mkoa, naomba nitoe ahadi kwamba nitajitahidi kwa kadiri nitakavyoweza ili kuhakikisha ninasimamia pamoja na wenzangu yale yote ambayo Mheshimiwa Rais wetu anatamani yafanyike ndani ya wilaya yetu ya Mkinga. Na yale ambayo anatamani yafanyike, naamini ni yale ambayo yamo ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo hivi punde umenikabidhi ni iwe msingi na mwongozo wangu katika kusimamia shughuli za maendeleo katika wilaya yetu ya Mkinga. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie katika kutekeleza majukumu haya mapya kwangu, lakini nikiamini kwamba kwa ushirikiano wa viongozi walioko Mkinga, wa chama, serikali na viongozi wa dini mbalimbali, tutafikia malengo yale ambayo chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kimeweka malengo kwenye ilani ya uchaguzi, lakini matamanio ya Mheshimiwa Rais kwamba ifikapo 2025 tufikie pale ambapo anatamani tufikie. Naamini pia chini ya uongozi wako madhubuti, kwa sababu nakufahamu sana, Mungu atatusaidia tutafikia malengo hayo. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nisiseme mengi sana. Mimi niwaombe tu mbele yako, niwaombe wana Mkinga kwa sasa kwamba naomba sana ushirikiano wenu, chama na serikali, kwa sababu nia na dhamira yetu iwe moja, kuhakikisha basi tunafikia malengo yale yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Mimi binafsi naahidi kutoa ushirikiano wa karibu na ushirikiano wa dhati kabisa kuhakikisha tunafikia yale ambayo wananchi wanatamani waweze kuyaona ya kimaendeleo katika wilaya yetu ya Mkinga. Kwa viongozi wa mkoa, naahidi kuwa mtiifu na mnyenyekevu. Naomba kwa maelekezo na ushauri na miongozo, msichoke muda wote. Naomba maelekezo, naomba ushauri, naomba miongozo ili kuwezesha kurahisisha shughuli ambazo ziko mbele yetu katika wilaya yetu ya Mkinga. Nimepokea maelekezo yako mkuu wa mkoa katika hotuba yako. Nimejaribu kuchukua dondoo chache. Naomba nikuahidi kwamba mimi na wenzangu tutaenda kuhakikisha tunatekeleza yale yote ambayo umeelekeza kupitia kikao hiki katika hotuba uliyotoa hivi punde. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kunipa fursa hii ya kutoa neno, lakini nakushukuru sana kwa kuweza Kuniapisha hii siku hii ya leo, nami sasa nimekuwa miongoni mwa watendakazi kwa maana ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wale ambao ni wakuu wa wilaya, nikimwona kaka yangu Kaji, naomba ushirikiano sana. Nami naahidi ushirikiano wa dhati kuhakikisha tunamsaidia mkuu wetu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa kuwezesha mkoa wetu kufanya vizuri zaidi katika ushiriki wa shughuli za maendeleo katika nchi yetu. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.